Michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara inamwacha bila haijamwacha salama. Anazungumzia Aishi Salum Manula, goalkeeper ambaye kwa sasa hivi wengi wanadai ndo wakati wa kumuita Tanzania One. Mara baada ya kukutana na Biashara United ni kwamba Simba ilifanikiwa kushinda kwa goli 3-1. Magoli yaliyokuwa kambani na Meddie Kagere, Miquissone pamoja na Francis Nyambura Kahata, na upande wa Biashara United kifungu na Dismas dakika 71. Kwa hiyo kwenye michezo mitatu ambayo Simba imecheza ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni kwamba amefanikiwa kutoka na clean sheet kwenye mchezo mmoja pekee. Nazungumzia mchezo dhidi ya KMC ambao Simba ilishinda kwa goli 2-0. Lakini mchezo mitatu hiyo ni ule wa Biashara United ambako Simba ilishinda kwa goli 3-1. Baada ya hapo kukutana na KMC ikawa ni 2-0. Lakini mchezo wa jana dhidi ya Azam ni kwamba alishindwa kutoka na clean sheet tena kwa kufungwa magoli mawili, ikiwa ni mchezo ukimalizika kwa magoli 3-2. Na kwa hivyo ni kwamba kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi, mwalimu Sven ana chaguo la kuweza kuchagua aanze na nani, kwa sababu amefanikiwa kuanza kwenye michezo kadhaa tangu kucheza kwenye mchezo wa Stand United. Beno David Kakolanya hajapata nafasi nyingine tena ya kucheza kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na Sven mwenyewe Manula amekuwa ni chaguo lake kwenye michezo hii ambayo ilikuwa imepigwa, lakini ikiwa na aina yake, speed yake, lakini hata ukiangalia namna selection zake zinavyokwenda. Lakini kuelekea kwenye mchezo sasa dhidi yao, nazungumzia na Young Africans, kikosi unadhani kitakuwa cha aina gani? Goalkeeper atakuwa ni yeye yeye ama Sven atabadilisha na kuweza kuamua kuanza na Beno David Kakolanya ambaye hajafanikiwa kuanza naye kwenye michezo kadhaa iliyopita, licha ya kwamba ndio Manula ameendelea kuwa kwenye kiwango kizuri so far ni kwamba ameendelea kutengeneza kiwango chake kadiri siku zinavyokwenda, na tumemwona kwenye michezo kadhaa iliyopita, ikiwemo mchezo wa Azam alifanya save kali. Hata mwalimu mwenyewe Sven amekiri hilo kwamba alikuwa na save nzuri sana kwenye michezo hiyo, kadiri ambavyo aliweza kufanya na kuweza kuisaidia timu kuweza kuokoka ama kuondokana na kipigo, kwa maana kwamba au sare ambayo ni shuti lilopigwa hapo kwa hapo baada ya kupigwa, akaweza ku reflect kwa mikono yake na kuweza kudaka, kile ambacho pia kilisaidia timu kuweza kuondokana na kuweza kutoa sare katika mchezo huu ambao uliosababisha kuweza kutimiza alama 68 kibindoni. Na Simba wanaendelea kujikita kileleni na mizizi yao hiyo ni ya kuonesha wana dhamira ya dhati ya kuutoa tena ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu wa 19-20, ikiwa ni kitu ambacho inaonyesha ni dhahiri shahiri kabisa wameweka dhamira yao ya dhati kuweza kuona namna gani ya kuweza kujikita, lakini pia kusimamia kwenye lengo lao ambalo walijiwekea tangu msimu unaanza kwamba ni kuutoa ubingwa huo baada ya tatu mfululizo, na inaonekana kama wanalielekea lengo lao. Na mchezo unaofuata sasa ndo huo dhidi ya Young Africans ambao ni mchezo mgumu actual, na ni mchezo ambao unataka tekniki nyingi sana, unataka utimamu wa wachezaji, unataka usawa wa wachezaji wenyewe, kukubaliana, kutokubaliana na mengine mbalimbali, ili mradi waweze kupata matokeo. Na wanadai kwamba ubingwa hautokuwa mtamu kama watafungwa na Young Africans. Kwa hiyo lengo na dhumuni ni ubingwa wao pia uweze kunogeshwa kwa utamu na ladha. Yote hayo yataweza kuwepo. Ni masala kuweza kuchanganya ili kuweza kupata chakula kizuri, manake ni kuweka viungo vyote ambavyo vinastahilika ama vinastahili kuwekwa kwenye chakula hicho. Kwa hiyo kuelekea katika pambano hili ni moja kati ya kitu pia ambacho Simba wanaenda kuitimiza kama sehemu ya kujihakikishia kunyakua ubingwa wao, na kama Simba atafanikiwa kushinda, maana yake watatimiza alama 71, kitu ambacho pambano hili sio rahisi hata kidogo. Hata baadhi ya wakongwe ambao wenyewe wamechezea timu zote hizi wenyewe bado wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na pambano hili kwa namna ama jinsi ambavyo linakwenda kuwa Machi 8 pale katika dimba la Taifa, Young Africans akiwa mwenyeji wa mchezo wanaingia kwenye pambano hili wakiwa wametoka kwenye michezo wakiwa na rekodi nzuri, Simba akikutana na upinzani mkubwa mbele ya Azam, lakini wakifanikiwa kushinda kwa mabao 3-2. Lakini Young Africans walikutana na Mbao wakafanikiwa kushinda kwa goli 2-0, licha ya kwamba pambano halikuwa zuri sana kwa sababu ya aina ya mchezo ambao alikuwa anacheza Mbao. Lakini Young Africans pia hawakuwa vizuri sana licha ya kwamba watu wanadai kocha alichezesha kikosi cha kwanza, lakini kikosi cha pili, lakini mchezo haukuwa Na ladha nzuri sana, spidi haikuwa juu. Licha hivyo ni kwamba walifanikiwa kushinda na kujiweka katika nafasi ya tatu ikiwa na alama zao 47, ikiwa ni tofauti ya alama 21 mpaka sasa hivi kabla hawajakutana miamba hao wawili wa soka nchini Tanzania. Nazungumzia Young Africans pamoja na Simba. Lakini kwa kiwango sasa ambacho goalkeeper Aishi Salum Manula amekionyesha, unadhani ana nafasi ama atapewa nafasi ya kucheza kwenye pambano jingine tena la watani wa jadi ambako lile lililopita la Januari 4 yeye ndo alikuwa lawama kubwa na wengi walimlaumu yeye na ilisababisha pia kukaa nje kwenye michezo kadhaa. Licha hivyo ni kwamba amerejea na so far ameendelea kupangwa kwenye michezo kadhaa. Tumeona na tumeshuhudia pia katika michezo mbalimbali ambayo alifanikiwa kusimama langoni ikiwa kama sehemu ya mlinda mlango nambari 1. Na hivyo ndo mwalimu Sven amekuwa akifanya katika michezo mbalimbali ambayo Simba imekuwa ikiwakabili kwa siku za hivi karibuni, kiachana na ile FA ambayo amekuwa akimpa favor na kuweza kusimama langoni Beno David Kakolanya. Na nadhani hayo ndo mashindano yake kama ilivyo kwa Manchester United. Ukiangalia ligi kuu yuko David Gea, lakini upande wa mashindano mengine haya amekuwa akipewa Sergio Romero ambaye amekuwa akisimama kama goalkeeper namba 1 kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo nadhani ndo mwalimu tayari ameshaanza kufanya au amefanya maamuzi hayo, na huenda yakawa ndo maamuzi yake hadi kwenye pambano la watani wa jadi tukamshuhudia kwenye pambano hilo akisimama kama sehemu ya mchezaji muhimu, lakini pia katika mchezo huo akisimama kama goalkeeper, akimweka nje Beno David Kakolanya, kama ndivyo itakavyokuwa kwa sababu ya aina. Lakini kikosi ambacho mwalimu amekichezesha katika michezo mitatu mfululizo ni mchezo wa Biashara United, mchezo pia wa KMC, mchezo pia wa huu mchezo dhidi ya Azam, ndio kikosi kinachotabiriwa kwamba kitakavyoanza kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo unaweza pia ukakitabiri kikosi chako nami nikaona namna gani tukabadilishana mawazo, kwa sababu kutofautiana ndo kufanikiwa, kwa maana kwamba kuelekea katika mafanikio hayo. Lakini yote kwa yote ni kwamba kumekuwa na msisimko mkubwa pia hata kwa upande wa wachezaji. Shomari Kapombe, beki ya kulia ambayo imekuwa ikipanda na kushuka, ikimwaga maji vizuri, ikikaba vizuri, marking ya akili, lakini ndo Shomari Kapombe ambaye Tanzania inamhitaji kwa sasa hivi, licha ya yeye kwamba tayari ni kama ameitupa mkono ama ameipa mkono wa kwaheri timu ya taifa, kwa maana kwamba alitangaza kustaafu mara baada ya kupata majeraha ambayo hakupona kwa haraka. Aliweza kuipa mkono wa kwaheri. Shomari Kapombe baada ya mchezo kumalizika dhidi ya Azam alikuwa na maneno machache ya kusema kuhusiana na kuelekea mchezo dhidi yao na Young Africans. Anadai kwamba mashabiki wajitokeze wawape wanachokistahili. Shomari.
Mchezo huu wa leo na vipi sasa kuelekea mechi yenu na watani wenu Yanga hiyo tarehe 8, mnaenda kwenye mchezo huo mkiwa na hali gani?
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kucheza mchezo uliokuwa mgumu zaidi na tumeweza kucheza na timu nzuri. Ukiangalia performance yao sasa hivi wako nafasi ya pili na tumeweza kupata pointi 3, tunashukuru Mungu, lakini tunarudi tunaenda kujiandaa na mchezo uliokuwa mkubwa zaidi na tunaenda kujiandaa vizuri ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Okay. Performance sasa ya wachezaji wenu wa Simba unaionaje?
Kila mchezaji sasa hivi yuko vizuri na ukizingatia tunaenda kumsikiliza mwalimu katika maandalizi ya mchezo unaokuja ili nini tuweze kukifanya tuweze kupata pointi 3.
Shomari Kapombe, mnaelekea katika game ya Simba na Yanga, umekuwa mchezaji ambaye kiwango chako kimepanda sana kwa sasa hivi. Nini siri kwanza?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili nashukuru familia yangu kuweza kunisupport kitu ninachofanya na wanapenda kitu ninachofanya, na pia mashabiki wangu wananipa nguvu zaidi kuona kitu ninachofanya na wanapenda kitu ninachokifanya.
Ni wakati sahihi sasa kubadili mawazo angalau ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, umefikiria hilo?
Bado kwanza kwa sababu kama nilivyotangulia awali, kwa hiyo naendelea kufanya ambacho naweza kukifanya ili kuweza kuisaidia timu yangu.
Ulionekana kama umeumia hivi, ikaleta hofu kwa mashabiki kidogo kuelekea mechi kubwa wiki Jumapili hapo. Unawatoa hofu nini mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba wasiwe na hofu yoyote, mimi niko fresh. Nilipata tu maumivu madogo madogo kwa sababu aliweza kunikanyaga kwenye mkono na nashukuru Mwenyezi Mungu niko fresh.
Tuelekee tuzungumzie game ya Jumapili. Nini huaga kinakuwa kwa kwenu nyinyi wachezaji, yani ile ukubwa wa game, tension, watu wengi, nini huwa kichwani kwenu pale?
Game inayokuja ni kama game nyingine kwa sababu wote tuko katika ligi na ukiangalia Kwamba wao wako nafasi ya tatu, sisi tuko nafasi ya kwanza. Kikubwa sisi tunaenda kufanya maandalizi ili kuweza kuendeleza ushindi wetu.
Neno lako sasa kwa mashabiki wa Simba.
Mimi naomba waje kwa wingi katika mchezo huo. Support yao ya kila siku wanaotupa inatupa nguvu, na nawaomba sana siku hiyo waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kutupa support, tuwape kitu wanachokipenda.
Shomari, asante sana.
Asante.
Mara baada ya hapo kocha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, anamzungumzia Sven Vandenbroeck, yeye alizungumza machache kuelekea katika pambano hilo. Sasa mara baada ya kumaliza pambano la Azam, sasa akili, masikio, uelewa, attention pamoja na saikolojia ya wachezaji inaelekezwa kwenye mchezo dhidi ya Young Africans ambako unapigwa Machi 8, 2020, mchezo wa pili wa mzunguko wa pili ukiwa ni mchezo wa 27 kwa Simba, mchezo wa 25 kwa Young Africans, wakiwa wanatofautiana michezo miwili. Huyu ni Sven Vandenbroeck akimaliza shughuli kuelekea katika pambano hilo. Ni kipi ambacho anataraji kuweza kukiona, kipi alichopanga kukifanya, nini ambacho ni maandalizi yake, kikosi kitakuwaje, maandalizi yanaendaje kuelekea Machi 8 siku ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 3 2020. Historia nyingine tena inaandikwa mara baada ya Januari 4, 2020 kutoshana nguvu kwa miamba hawa wawili wa soka Tanzania bara. Nazungumzia Young Africans 2 Simba 2, na sasa hii ni kama fainali. Simba akishinda anatimiza alama 71, endapo Young Africans akishinda anatimiza alama 50. Watakuwa na tofauti alama ngapi na Simba? Na kama Simba atashinda basi ndio itakuwa njia ya ubingwa. Una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako mara baada ya kumsikiliza Sven Vandenbroeck, mwalimu wa mchezo, mwalimu wa mpira wa miguu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana namna ya kukipanga kikosi chake kwa siku za hivi karibuni. Ameonekana kuwa kocha wenye ufundi mwingi, namna yake ya kukipanga kikosi na kuweza kukielekeza namna ya kwenda katika mchezo huu. Ni mchezo wa kukata na shoka kama kweli, Simba dhidi ya Young Africans. Huku ni Morrison, huku ni Miquissone, lakini huku pia ni Pascal Serge Wawa, huku ni Lamine Moro, huku ni Kevin Patrick Ondan, huku ni Erasto Dodinyoni. Sasa ona namna yake, ona jinsi yake. Katikati kuna kina Papi Kabamba Shishimbi, kuna mwanaume anasimama Juma anaitwa Jonas Gerard Mkude, yuko on fire vibaya, lakini kuna Clatous Chota Chama, kuna Balama Mapinduzi huku. Huku kuna wachezaji kadhaa wa kadha ambao unawaona, kuna Deogratus Kanda, huku kuna kina nani wengine ambao unawaona, kina Niyonzima katikati pale, Chama Niyonzima, unaona shughuli yake, kazi itakavyokuwa. Pale mbele kuna Tariq Saif Kiakala, kuna David Molinga pale mbele, kuna unamwona John Raphael Bocco, unamwona Meddie Kagere. Shughuli itakuwaje? Pambano nalionaje? Huku kuna Juma Abdul Mnyamani, huku kuna Shomari Kapombe, huku kuna Mohamed Hussein Tshabalala anakipiga huku. Naiona shughuli itakuwa ya aina gani? Ni mchezo mzuri wa kuja kutazama, ni mchezo mzuri wa kwenda kuangalia. Jafari mwenyewe yuko kwenye kiwango kizuri, tuone itakuwa ni mchezo wa aina gani. Matokeo ya mwisho, Simba mwenyewe mbele ya Azam kwenye ushindani mkali ameshinda goli 3-2, lakini Mbao ambaye alikuwa anakipiga na Young Africans amefanikiwa kushinda magoli 2-0. Itakuwa ni mchezo wa aina gani unaokutanisha miamba hawa wawili wa soka, ikitenganisha ile maneno, tukija kwenye vitendo sasa.
We can all agree that first 45 minutes we created a lot of tempo on the ball, even in pressure. I saw a very good first 45 minutes with movement, passing, modern football. Second half we could not create the same passing speed. I think because we had only 2 days recovery and Azam had 1 day more. But we showed second half that we could fight to win also, that we don't only have technical skills, but we can also on the physical and mental part win a game. I'm very happy that Kagere scored the goal again after a few games without. And I think today we also saw a good Manula who saved us 2-3 times with a good stop. So overall, with 1 day less recovery, very happy, and a compliment for my team with all the work ethic and the work energy they have put in today. A very good technical first half, a very good mental, physical second half. And now we have 3 days to prepare Sunday. And I think we go back to camp with a smile after taking 3 points, and we're going to prepare well for Sunday.
I don't think we have the time to go abroad. Flying costs energy, flying takes energy out of the body. I think we're always on the same spot to go in camp, so I think it will be the same. Tactical, not really, but I think a heavy pitch like this takes more energy to play football because it's heavy. Maybe that's the second reason why second half we could not create the same ball speed of passing speed. But in the end, on this pitch you also need technical skills to play good football, and I think we showed this the first 45 minutes. No, there was, we played cup 1 week ago, far away, and there he got some knocks on the ankles and some everywhere, in fact. So he's coming back from that. Today we prepared him for 30 minutes and he did very well. So we see the next days what his status will be on Sunday.